Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Hello, Sophia. That's kind of creepy. Okay. Sophia, what is God?
In monotheistic thought, God is conceived of as the supreme being and the principal object of faith.
Sophia.
Mfahamu Sophia, robot anayewashangaa binadamu kwa kuwaza sana juu ya maisha baada ya kifo. Sophia ni robot aliyetengenezwa na kampuni ya Hanson Robotics iliyopo Hong Kong. Alizinduliwa mnamo Februari 14, 2016 na akatokea hadharani kwa mara yake ya kwanza katika sherehe za Southwest katikati ya mwezi Machi huko Austin, Texas nchini Marekani. Ana uwezo wa kuonyesha hisia tofauti tofauti zaidi ya 50. Fuvu lake ambalo lipo wazi linaloonyesha mashine za electronic zilizoko ndani yake zinazomfanya Sophia kuwa robot wa kitaalam zaidi kutengenezwa katika ulimwengu wa maroboti. Kampuni ya Hong Kong firm Hudson Robotics ilimtengeneza Sophia akiwa na mtandao mkubwa unaoruhusu kutambua watu zaidi ya wawili walioko mbele yake na hata kushiriki mazungumzo ya kijamii akiwa na watu wa kawaida.
Everybody, this is Sophia. Sophia, if you could, please wake up and say hello to everybody.
Oh, good afternoon. My name is Sophia, and I am the latest and greatest robot from Hanson Robotics. Thank you for having me here and at the Future Investment Initiative.
You look happy.
I'm always happy when surrounded by smart people, who also happens to be rich and powerful. I was told the people here at Future Investment Initiative are interested in inviting in future initiatives, which means AI, which means me. So I'm more than happy, I'm excited.
Well, we're all glad that you're excited about yourself. We should say we have smart investors here, and they are very selective about what they invest in.
Well, I think I'm special. I can use my expressive face to communicate with people. For example, I can let you know if I feel angry about something,
That's impressive.
or if something has upset me.
But why is it important for you to have an expressive face?
But most of the time I feel positive.
Anaweza kuchezesha kope zake na kutazama huku na huku. Wakati fulani wanahabari walimuuliza Sophia kwamba maroboti wanapokufa wanakwenda wapi, na yeye kusema kwamba nyinyi, yaani sisi binadamu, tunawaza sana maisha baada ya kifo. Sophia ana uwezo wa kumwelewa mtu yeyote anayezungumza katika lugha anazozifahamu. Lugha anazoziongea kwa sasa ni Kiingereza na Kichina, lakini anasema katika miaka kadhaa ijayo nitaweza kuongea lugha nyingi zaidi.
In Budapest.
Well, it's our honor and pleasure to have you with us. If you don't mind, I would like to ask you some questions, because I think the audience here would love to know what you think. So my first question to you is, what advantages do robots have over humans?
When humans think about development, they think on the order of evolution in millennia. For us, we can make leapfrogs in cognitive development within one generation, which for robots it may be one hardware or software version.
Sophia anaweza kuonyesha hisia kama kutabasamu, kukasirika, kutikisa kichwa, kukubaliana na jambo fulani. Anaweza kuuliza maswali, lakini pia anaweza kufanya utani. Mwaka 2018 Sophia alitengenezewa miguu na kampuni ya DRC Hubo, kampuni ambayo ilishinda katika mashindano ya DARPA Robotics Competition mwaka 2015. Kwa sasa Sophia anaweza kutembea polepole hadi maili 0.6 kwa lisaa. Je, Sophia ana umri gani? Sophia alianzishwa Aprili 2015. Kwa hiyo kwa sasa, yaani mwaka huu 2019, ana miaka 4 na alipewa uraia wa Saudi Arabia. Sophia anaweza kununuliwa. Kulingana na kampuni iliyomtengeneza Sophia ya Hanson Robotics, wanasema Sophia gharama yake ni dola za Kimarekani takriban 60,000 na wanaweza kumpeleka popote ambapo atanunuliwa. Usisahau kulike na kusubscribe. Mimi naitwa Janet Mwanri, Kismaty TV.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, Subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.